Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Huko Mombasa tunaarifiwa polisi walifaulu kutibua maandamano ambayo yalikuwa yamepangiwa kufanyika mapema hii leo. Tunaungana na mwanahabari Francis Ontomwa hivi sasa kutoka katika kaunti ya Mombasa ambaye atatuarifu zaidi na namna ambavyo maandamano hayo yalivyoendelea. Francis, nadhani unanipata vyema kabisa upande wa ukanda huo wa pwani, hususan kitovuni mwa pwani pale Mombasa, hali ilikuwa vipi kuhusiana na haya maandamano?
Manzu, ukweli ni kuwa maandamano hayakufaulu hapa Mombasa kama vile waandamanaji wa NASA walivyokuwa wamepanga, kwa sababu polisi walifaulu kutibua, kama ulivyosema, kutibua maandamano haya hapa hapa katikati ya mji wa Mombasa. Na ni maandamano kidogo ambayo ilionekana kukosa mwelekeo pakubwa jana baada ya mkutano wa Mama Ngina pale ambapo Raila Odinga na viongozi wengine wa NASA walipohudhuria, waliashiria kuwa kungekuwa na maandamano ama kungekuwa na bonge la maandamano hapa Mombasa, lakini hili halikushuhudiwa hii leo kwa sababu viongozi hao wenyewe hawakuonekana katika mkutano huu. Si Raila Odinga ambaye alikuwa hapa mjini na si gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho au wale viongozi wengine waliokuwa wakisema kuwa kutakuwa na maendeleo hii leo hawakuonekana popote. Kwa hivyo kidogo kufanya maandamano hayo kukosa mwelekeo. Na hata zaidi ambapo NASA inasema kuwa maandamano haya tu ndio yameanza, yataanza leo kuendelea, inamaanisha kuwa bado kuna kiza hapa miongoni mwa wafuasi wa NASA, hawaelewi mkondo ambao maandamano haya yatafuatia. Lakini pakubwa swala la maandamano hapa Mombasa ni swala ambalo linaangaliwa kwa njia mbili, Manzu. Kuna wale ambao ni wafuasi wa Jubilee hususan ambao wanasema kuwa haina haja ya kuwa na maandamano aina haya kwa sababu kwa njia moja au nyingine yanaathiri maisha ya wakazi wa Mombasa. Na leo hii tumeshuhudia baadhi ya wafanyabiashara wakifunga kazi zao wakisema kuwa walihofia hali ambayo ilikuwa imeanza kuonekana hii leo, kwa sababu kuna wakati ambapo makundi yalianza kukusanyika katikati ya mji wa Mombasa hususan katika eneo la Mapembeni, na ni wakati huu ambapo iliwabidi polisi kutumia vitoza machozi ili kuweza kukatiza mikutano ya aina hiyo. Kwa hivyo kwa sasa ni swala ambalo linaangaliwa kwa njia mbili. Kuna wale wanaunga mkono maandamano haya na vile vile kuna wale wanapinga vikali mkondo ambao umechukuliwa na NASA. Lakini pakubwa ni kuangalia ni vipi mkondo utafuatia kesho, hususan kwa sasa ambapo NASA hapo jana katika viwanja vya Mama Ngina walisema kuwa maandamano yatakuwa ni ya kila siku.
Naam, kabla sijakuacha, ulisema kwamba polisi walifaulu kutibua maandamano hayo. Miongoni mwa wale ambao walikuwa labda wamejumuika kwenye maandamano hayo ni kina nani? Wenyeji walijitokeza? Kulikuwa na viongozi wowote kando na wale viongozi wakuu kwenye ule mkutano wa jana?
Kama nilivyokueleza mwanzo ni kuwa hakukuweko na viongozi wowote hususan wale wa ngazi za juu wa NASA ambao walikuweko katika mkutano wa jana wakijaribu kusukuma ajenda hii, wakisema kuwa lazima maandamano yafanyike liwe liwalo. Maandamano ni kati ama yako katika ni nafasi yetu ya kidemokrasia kuandamana. Wote waliyazungumzia haya maneno mazito mazito hapo jana, lakini hakuna yeyote aliyeonekana hii leo. Na kulikuweko na mbwembwe kidogo hapo asubuhi kuwa kulikuweko na bashasha miongoni mwa wafuasi wa NASA hapa Mombasa wakitaraji labda tu Raila Odinga na gavana wa Mombasa watakuweko katika maandamano hayo. Hii kidogo iliwapatia moyo, lakini baadaye wakaanza kuona hali si hali, kwa sababu wale viongozi ambao walijitokeza hii leo ni wawakilishi wa wadi tu ambao kidogo walionekana kama wanataka kuanzisha maandamano haya, lakini hawakuwa na uwezo wa kuweza kuendelea na hilo. Kwa hivyo maandamano hapa waliokuja ni wafuasi sugu wa ODM, wafuasi sugu wa NASA walijitokeza wakiwa wengine wamevalia rangi zao. Kuna wale ambao Manzu walikuja hadi na vibuyu vya maji kuonyesha kuwa walikuwa tayari kuweza kupambana na vitoza machozi, lakini hili halikufanyika. Maandamano ya Mombasa kwa pakubwa au kwa mapana leo hayakufaulu kwa sababu maafisa wa usalama ilionekana walikuwa na mikakati barabara kuweza kukabiliana na hali yoyote ile.
Asante sana Francis Ontomwa akitujia kwa njia moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Mombasa, hasa akiangazia namna ambavyo yale maandamano yalivyokuwa mapema hii leo, na kama anavyoarifu hapo ni kwamba yaliweza kutibuliwa kwa wakati na maafisa wa polisi. Tukiendelea na taarifa zaidi, viongozi wa muungano wa NASA wameshtumu hatua ya polisi kuwazuia kufanya maandamano hapa jijini Nairobi dhidi ya IEBC. Viongozi hao walijumuisha seneta wa Siaya James Orengo, mwakilishi wa kike wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, miongoni mwa viongozi wengine.
And what happened to Caleb, we thought it was probably a mistake. But today, looking at what happened to Janet and Gladys, it is quite clear that the police are out even to kill, because we've got messages that they are targeting particular members of parliament and individuals who they want to eliminate. And the police should assure us that this intimidation is not going to continue. Now, having said that, we are continuing with these demonstrations. We are not going to stop. We are not going to stop. And I repeat, we are not going to stop. If anybody had any doubts about our resilience to go on with these demonstrations until our demands are met, then they are out there for a rude shock. And we are not just going to do demonstrations. Our principals have also decided to hold meetings to mobilize the country, public meetings to mobilize the country all over across the land to make sure that there are not going to be elections and unless there are going to be elections held in accordance with the Constitution and the law. And tomorrow, our principals are going to be in Lari in Meru with a huge rally. And that rally is going to mobilize the people of that area towards this cause. On Thursday, they are going to be in Nyamira and Kisii. And shortly thereafter, we are going to be in Western, Bungoma, Kakamega. We are going to go to Garissa. We are going to have our final activities in the city of Nairobi under the reframe, no reform, no elections. No reform, no elections. No reform, no elections. Yeah, and I want to tell Uhuru Kenyatta and who, what is his name? I was going to say, yeah, that one. That the intensity of this violence is not just to do with these elections in 2017. It has also to do with the election in 2022. One of the possible candidates in Jubilee, who is being called that one in 2022, is firmly behind this intensity of violence that is being used, because he hopes by getting Raila Amolo Odinga out, he can also get Kalonzo out, he can also get Wetangula out and Mudavadi out, and then he can have a free ride to State House in 2022.
Mgombea urais kupitia Third Way Alliance Daktari Ekuru Aukot amemsuta kinara wa NASA Raila Odinga kwa kumtaja kuwa mnafiki na mtu wa kujitakia makuu. Akizungumza na wanahabari baada ya kuzindua mpango wa kuchanga fedha kupitia simu kwa ajili ya kampeni zake, Daktari Aukot alionekana kukerwa na madai ya Raila kwamba anatumiwa na Jubilee katika njama yao ya kufanikisha uchaguzi wenye utata.
Raila represents the past, the kind of politics that we want to root out. I am brought up well as a son of a Turkana nomad. I will never abuse my elders. I will never disrespect Raila. I choose to walk the moral high ground here because I'm not a member of NASA. Neither did I consult him when I formed Third Way Alliance. Neither did I consult him when I started, when I chose my bid. Manuel and I decided to run for president of this country. So I don't think so. I mean, this country is for all of us in equal measure. And I will never really want to respond to people who do communicate nothing in huge crowds. I mean, I leave it at that. That is his problem. He has to deal with it. He didn't. In fact, maybe you should go and ask him, how come he supported my inclusion in this repeat election, only now to sponsor some useless petitions and appeals in the Court of Appeal and others. So I'll tell you, I don't really care what he thinks. He won't stop me.
Na huku taifa likizidi kushuhudia maandamano ya wafuasi wa mrengo wa NASA, baraza la wazee kutoka kaunti ya Busia limekemea vikali maandamano hayo wanayodai yamechangia pakubwa katika uharibifu wa miundo misingi na uporaji wa mali ya watu binafsi. Likiongozwa na Katibu George Wesonga, baraza hilo limeunga mkono tarehe iliyotangazwa na IEBC ya marudio ya uchaguzi wa urais na kusisitiza kuwa ni sharti wa Kenya wadumishe amani na kuruhusu shughuli hiyo kuendelea bila kutatizwa. Vilevile, kwa kauli moja wametangaza kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta kwenye uchaguzi ujao.
Watu wakitembea njiani, watu watembee kwa uhuru bila vitisho vyovyote, atuwe huko kwa chama gani. Mambo ya kuchoma mabarabara, mambo ya kuharibu vikiosk, mambo ya kutisha watu na kupiga watu kwa sababu ya msimamo wa chama chake, tunalaani na tunasema ya kwamba hayo kama wazee wa Busia hatutayakaribisha. Kwa hivyo kitu tunaomba ni nataka tuwe na kura za amani tarehe 26. Mtu atoke kwa nyumba, kwa boma lake ama kwa nyumba yake na anaenda anapigia mtu ambaye anapenda kura na anarudi nyumbani.
Wakuu wa usalama huko Malindi walivamia nyumba inayoaminika kuwa ya mfanyi biashara Jimmy Wanjigi na kupata bunduki 5 aina ya AK-47 na risasi 93. Uvamizi huo ulifanyika katika nyumba hiyo iliyo kwenye barabara ya Ngoe, eneo la Matangi, na ulidumu takriban saa 10. Silaha hizo zilipatikana zikiwa zimefungwa kwenye mfuko wa plastiki. Wafanyikazi wanne walikamatwa na wanaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Malindi. Mmoja wao kwa jina la Steven Mulewa aliwaambia wanahabari kuwa ni wafanyikazi wa Wanjigi lakini hawakuwa na ufahamu kuhusu silaha hizo. Afisa mkuu wa polisi katika kaunti ndogo ya Malindi, Matawa Mushangi, amesema wameanzisha uchunguzi kuhusu silaha hizo pamoja na mmiliki wa nyumba hiyo. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa nyumba hiyo ilimilikiwa na raia wa Italia Giovanni Ferliga na Franco Fantani. Walinda usalama walipata duru za kuaminika kuhusu silaha kuwepo kwenye nyumba hiyo.
10 10. Toa mbili pale. 10 10. Zikae hapo. 6 7 8 9 9, yeah. 9 4. Niko sawa, 93. Ama hii Nicholas. 1 2 3 4 5 2 3 4 5. Hizo pia 10 10 sio? Hiyo katika hiyo mwisho.
Na tunachoendelea hivi sasa katika nyumba ya mfanyabiashara huyo Jimmy Wanjigi hapa jijini Nairobi, katika mtaa wa Muthaiga pale, tuarifiwa maafisa wa polisi wako katika maeneo hayo ili kumtia nguvuni mfanyabiashara huyo, na vilevile baadhi ya wanasiasa naarifiwa tayari wamefika katika sehemu hiyo, hususan kutoka mrengo wa NASA. Tutaendelea kuzifuatilia taarifa hizi mtazamaji, na tukuletee kwa kina. Katika taarifa zaidi ni kwamba viongozi wa dini wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kufanikisha uongozi wake kwa kutoa kauli zenye malengo ya kukuza amani, utangamano na maridhiano taifa. Wakizungumza sehemu ya Lakisama baada ya kuhudhuria ibada maalum ya kuwatia wakfu baadhi ya maaskofu wa kanisa, viongozi hao aidha waliwataka viongozi wa dini nchini kuwa mstari wa mbele katika kupigania haki pasi na kuwa na mapendeleo au kuzingatia miegemeo ya kisiasa. Waliongeza kwamba sawa na alivyo kinara wa NASA Raila Odinga, Rais Kenyatta analo jukumu la kuendesha siasa za kukuza udhabiti wa nchi, hasa wakati huu taifa linapokabiliwa na sitofahamu.
Kwa sababu umoja ndio nguvu, na vile vile nchi yetu Kenya ni nchi iliyo na baraka nyingi sana, lakini kwa sababu ya uongozi mbovu, basi ndio naona sasa Kenya imeanza kutapatapa. Kenya imeanza kuwa nchi ambaye haina maana.
Police has gone from police service to police force. We are no longer serving the welfare of the people, but we are using excess force to maim, to kill.
The very people you want to see pay tax and you want to see contribute to the development of the nation. Let them come to the table of sobriety and look into the welfare of this nation beyond their own selfish ambition.
Na hatimaye mtazamaji, jamii ya kimataifa bado inafuatilia kwa karibu tukio la shambulizi la bomu katika mji mkuu wa Mogadishu nchini Somalia lililofanyika Jumamosi, ambapo zaidi ya watu 230 waliuawa huku idadi kubwa ya watu wakijeruhiwa. Hadi sasa hakuna kundi ambalo lililojihusisha na shambulizi hilo. Paul Nabiswa anaarifu zaidi.
Shambulio hili ni mojawapo ya mashambulizi hatari sana tangu lile lilotekelezwa mwaka 2007 na kundi la wapiganaji wa Al-Shabaab wenye makao yake nchini humo. Mamia ya watu walijeruhiwa katika tukio hilo ambalo lilizuka baada ya lori lilokuwa na bomu kulipuka nje ya sehemu ya kuingilia kwenye hoteli moja. Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo amewashutumu waliotekeleza mauaji hayo aliyoyataja kuwa ya kikatili. Kwa sababu hiyo ametangaza siku 3 za kuomboleza na familia za waliopoteza wapendwa wao. Hata hivyo, hakuna kundi lilodai kuhusika na shambulizi hilo. Hapo jana, jamaa, ndugu na marafiki wa waliofariki walifika katika eneo la mkasa kujaribu kutafuta miili ya wapendwa wao walioangamia katika shambulizi hilo baya sana la bomu katika mji wa Mogadishu. Mogadishu ni mojawapo ya miji ambayo imelindwa zaidi nchini Somalia, ambayo imekuwa kwa vita kwa siku nyingi tangu utawala wa aliyekuwa rais wa nchi hiyo mwaka wa 1991 Siad Barre kupinduliwa na aliyekuwa mbabe wa kivita siku hizo Mohamed Farah Aidid. Kutoka wakati huo kumekuwa na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe kwa siku nyingi, na hata wakati mmoja mahakama za Kiislamu zilisimamia nchi hiyo. Vikosi vya muungano wa jeshi la Umoja wa Afrika AMISOM viliingia Somalia mwaka 2007 vikiongozwa na Uganda kukabili wapiganaji wa Al-Shabaab ambao walikuwa wameingia katika mataifa jirani kama vile Kenya na Uganda na kutekeleza mashambulizi dhidi ya raia. Mtandao huo wa Al-Shabaab ulichochea mataifa kama vile Ethiopia, Kenya, Uganda, Burundi na Djibouti kuwatuma wanajeshi wao Somalia katika juhudi za kuleta utulivu wa usalama katika kanda ya Afrika Mashariki. Japokuwa Al-Shabaab haijakiri kuhusika na mashambulizi hayo, imo miongoni mwa makundi yanayodhaniwa ama kuchangia au kuhusika katika tukio hilo ambalo limeweka jamii ya kimataifa katika tathmini mpya ya jinsi ya kukabili mfumo mpya wa ugaidi duniani. Paul Nabiswa, KTN News.
Mtazamaji, kama nilivyokuelezea kwenye ile taarifa kutoka Malindi kule ambako shehena ya silaha zimepatikana, silaha kadhaa za AK-47 ambazo zilipatikana katika sehemu ya nyumba moja inayodaiwa kumilikiwa na mfanyi biashara Jimmy Wanjigi. Alafu nikakuelezea hapa jijini Nairobi pia katika nyumba yake iliyoko mtaa wa Muthaiga, vile vile maafisa wa polisi wako nje ya lango kuu wakitaka kumtia nguvuni mfanyi biashara huyo. Hivi sasa tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu Sofia Wanuna ambaye yuko katika sehemu hiyo, labda kwa ufupi tu kutuarifu na kinachoendelea hususan baada ya taarifa hizi kuweza kupatikana. Kunaendelea nini Sofia kwa sasa?
Asante sana Manzu, nitanikubalisha nizungumze kwa Kiingereza kwa sababu Kiswahili anipiga chenga pale. But as you rightfully put it, we are at Jimmy Wanjigi's residence here in 44 Muthaiga, and officials or other officers from the Prevention Crimes Unit are here, quite a number of them. We've seen at least 4 or 5 vehicles parked inside the gate behind me. The boss, the lead of this particular unit, also here with them. They've been here for a couple of hours now. And also, as you stated there earlier, this is linked to that. We saw the story earlier about this weaponry that was discovered in a house that is allegedly owned by him in Malindi. And so they're here with not only, we understand, an arrest warrant, but as well as a search warrant. So Jimmy Wanjigi is in here. We've also seen his father arrive just moments ago, his brother as well, but also notable the politicians that have made their way here about half hour ago, James Orengo, Junet Mohamed, alongside other politicians making Their way to the residence here. It's unclear what right now is ongoing inside there, but we understand the officials, the officers here from the Prevention Crimes Unit are keen on arresting Jimmy Wanjigi, having come with an arrest warrant. However, some of the politicians speaking to us before they went in, they're calling this harassment. They're saying that this is just one of the ways government is looking to frustrate Jimmy Wanjigi, who is a prominent businessman and also seen as one of the critical minds and financiers in the National Super Alliance. So that is what we can report so far. We have not been allowed access into the compound here in Muthaiga, but we understand we'll be getting to hear from his lawyers who are also there after this matter is resolved, if at all. Manzu.
Thank you very much. That's Sophia Wanuna, mmoja wa watangazaji kwa lugha ya Kiingereza, mtazamaji ambaye anayetujia hivi sasa kwa njia moja kwa moja tukutuarifu na kinachoendelea hivi sasa katika nyumba ya mfanyi biashara Jimmy Wanjigi. Kumbuka tulikuelezea kwenye taarifa kutoka Malindi pale polisi walifanya uvamizi nyumba yake na kupata silaha na risasi 93, na hivi sasa operesheni hiyo imeletwa hadi hapa jijini Nairobi, ambapo nje ya nyumba yake maafisa wa polisi wako ange kumtia nguvuni, ambapo yeye inasemekana yuko ndani akiwa na baadhi ya wanasiasa kutoka mrengo wa NASA, na vile vile muda mfupi tu uliopita tunaarifiwa kwamba babake pia alifika katika sehemu hiyo. Ni taarifa ambayo tutaifuatilia zaidi na kuarifu kinachoendelea kuhusiana na matukio haya pamoja na mengine ambayo tumeweza kuyakusanya. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Mtazamaji, ungana nami tena kuanzia saa 1 kamili kwa taarifa za KTN leo jioni hii. Naitwa Ali Manzu, popote ulipo endelea kuwa nasi kwenye uwanja wa michezo. Hassan Juma anakuja kwenye muda usiokuwa mrefu na Zilizala Viwanjani.